Mama Jambi, Mama Brian, Shosho Fiona. I'm that much blessed. I'm humbled to be in the house of the Father. I'm humbled because of the servant of God kuniaminia hii madhabahu. Thank you so much. God bless your mom. Most humbled on behalf of our elders and everyone else, hata kukubali, hata kunisikia. Roho wa Mungu amwezeshe, amsaidie kusikia kile ambacho Mungu amenituma nacho asubuhi ya leo. Praise the name of the Lord. Neno ambalo niko nalo si refu sana, lakini ni swali ambalo Mungu amekuwa ameniweka katika moyoni mwangu. Hii ni kitu ambayo imekuwa ndani yangu kwa muda siku kadhaa hapo, na nikaambia Mungu wakati I will get an opportunity, I'll also share this message na watu wako. Na my theme ya leo ni sio just a theme, it's a question. And the question ambalo niko nalo kwa kanisa ni, can you hold anything before Lord? Unaweza shikilia chochote mbele za Mungu? Challenges of this is honesty, is to surrender, and even is to trust. By holding, by this question, ile challenge iko, are you honest? Can you surrender? And can you trust God? Praise the name of the Lord. Na swali langu ni, kuna chote, is there anything in your life that God doesn't see? Kuna kitu ambacho Mungu haoni katika maisha yako? Is there anything in your life that God cannot require from you? Kuna kitu ambacho Mungu hawezi hitaji kwako? Then swali langu lingine is that what is it that we might be holding and not surrendering to God? Nini ambacho tumekuwa tumeshikilia ambacho hatujaachilia kwa Mungu? Wengine wetu tumepewa vipawa. And I thank God the message, those who came for service and they are here, they can find the relationship ya hizi message mbili. And I think Mungu amekuja kutunenea kama watoto wake. Tujielewe, tuinuke, tuchukue nafasi yetu. Praise the name of the Lord. Ni wakati kanisa liinuke, lichukue nafasi yao. Kuna vipawa ambavyo Mungu ameachilia. And I know kila mmoja wakati uliokoka kuna kitu Mungu aliweka ndani yako. Lakini wakati mwingine tumekishikilia. Reason being, wengine maybe ni uoga. Nitafanya hivi, watu wanione namna gani? Wengine nitajicommit na hiyo masaa nitapata namna gani? Praise the name of the Lord. Kuna kazi mingi. The word of God says that the word is much, but the workers are few. Mpaka wa leo Mungu hajawahi tosheresha wafanyikazi wake. Bwana asifiwe. So don't think ya kwamba the work of God ama workers wametosheka. They are enough before God. Bado Mungu anagojea intercessors. There are people who can intercede. Pengine wewe ndiye Mungu anagojea uombe kuwe na mlipuko mahali hapa. But you are still holding that ministry yako ya intercessory. Pengine wewe ni mwimbaji. God has given you the grace ya kuworship. Maybe ni wewe unagojewa ushuke mahali hapa, usimame uabudu. Maybe you are the only one who can cause the heaven to come down. Praise the name of the Lord. Kuna watu wanafunguliwa na kuabudiwa. When as we worship, kuna watu wanafunguliwa. As we pray, kuna watu wanawekwa huru. But maybe wewe ndiwe ambaye Mungu amekupea hiyo kibali. You have that in you, but you are still holding. You don't want to surrender to God. Praise the name of the Lord. Wengine wetu maybe ni nyakati. Maybe God is calling you, go for that prayer meeting, go for that fellowship, go for that conference, go for that SEA meeting. Maybe kuna kitu Mungu anataka kutumia kutoka mahali pale. Lakini ukiangalia masaa, hii masaa hapana. So we are holding even our time before God. Some of us is resources. Mungu amekubariki. It's not a matter of God does not need much. Hata hakuna wakati ashaitisha mingi. But maybe some of us, we are holding the resources. Most of us najua tumekamatwa na kitu kinaitwa uoga. Lakini today we are praying and as I listen the word. Na kama unaji-identify na unajua mahali pako, anza kupigana na hii roho ya uoga or whatever the spirit imekuwa ikikuhold back. Praise the name of the Lord. John chapter 6. Takuwa tunasoma tu, but I'm trusting God it won't take much of time. Nataka tuangalie about this young boy. The word of God says that sometimes after this, Jesus crossed the far shore of the sea at Galilee, that is the Sea of Tiberias. And a great crowd of people followed him Because they saw that the signs he had performed by healing the sick. Then Jesus went up on the mountainside and sat down with his disciples. The Jewish Passover festival was near. When Jesus looked up and saw a great crowd coming towards him, he said to Philip, "Where shall we buy bread for these people to eat?" Hawa ni wamekuwa ni watu wengi ambao walikuwa wanamfuata Yesu. Na Yesu akawa anauliza, tapata kitu wapi? Where shall we buy bread for these people? He asked this only to test him, for he already had in mind what he was going to do. Philip answered him, "It will take more than half a year wages to buy enough bread for each one to have a bite." Another of his disciple, Andrew, Simon Peter's brother, spoke up. "Here, listen here. Here is a boy with 5 small barley loaves and 2 small fish. But how far will they go among so many?" Jesus said, Have the people sit down." There was plenty of grass in that place, and they sat down. About 5,000 men were there. Jesus took the loaves, gave thanks, and distributed to those who were seated at the much as much as they wanted. He did the same with the fish. When they had all had enough to eat, he said to his disciples, "Gather the pieces that are left over. Let nothing be wasted." So they gathered them, filled 12 baskets with the pieces of 5 barley loaves left over by those who had eaten. Praise the name of the Lord. Neno la Mungu najua ni hii is something ambao tumekuwa tukisoma about the boy who had 2 fish and 5 bread. But I was imagining, maybe this was what kijana alikuwa amepanga kwenda kukula, ama it was the meal that they had to go and take kwao nyumbani. But this is only what this boy had. Ilikuwa maybe lunch yake. Yeye alikuwa amekuja kusikiliza tu, then abebe kile ako nacho ama akule kile ako nacho, kibakia aende nacho nyumbani. But why I thank God it is because when Jesus alipoambia watu waketi chini, na wakati hiyo mikate ilipatikana, the boy did not resist. Bwana asifiwe sana. Hakuna mahali neno la Mungu linasema ya kwamba ati huyu kijana aling'ang'ana akasema hapana ama akatoroka, because the young boy, I believe he could have learned, angekimbia na atoroke na aende, lakini hakuresist. The boy was willing kupatiana kile alikuwa nacho. But what does the word of God says? Ya kwamba ati hii mikate ilipoliwa, ilipodistributiwa, watu walikula na wakashiba, that even nobody could ask for more. Then later kuna ile mikate ilibaki, the 12 baskets. And I want to believe maybe the boy is the one who went home with it. Praise the name of the Lord. So wakati unaachilia kile unacho, it doesn't matter how little it is. It doesn't matter vile ambavyo unaweza. Maybe you may say sijui kuimba vizuri. Maybe you can say I don't know how to worship vizuri. Maybe naomba maombi fupi. Maybe sijui kuomba risali moja kama wengine. God is not asking for that much. Kwa sababu mikate ingeendewa hiyo 5,000. But God wanted this little. And even this morning God is asking for that little. Praise the name of the Lord. So long as you are willing, so long as unatamani kuachilia kile uko nacho ndani yako, upatie Mungu. God is ready to use it and to kuiongeza na kuipanua. Because I know maybe some of us will not even be preaching here. Mungu angekuwa ametupeleka mbali. But we are just here kung'ang'ana na kukataa. And this is not your praise. Praise the name of the Lord. Kuna siku nilikuwa naomba naambia Mungu, the mahali siko sipo pangu. God, I know whatever I have is not mine. Nastahili kuwa na kitu kikubwa, nastahili kuwa mahali. I was telling God I am in the wrong place in life. Praise the name of the Lord. Sasa na wewe umeketi pale umekalia kipawa chako. Unaweza kipuuza. Unaweza sema sijui nitasema nini, sijui nitawaambia nini, sijui wataniona namna gani. But this boy had this little. And I thank God kwa sababu alirelease, haku withhold, hakukataa nayo. Nafikiri alikuwa anataka kuona itakuliwa na nani ama itapewa nani. But God amazed the boy kwa sababu aliachilia, and later akaenda nyumbani kwanza ameinama amebeba, and maybe hata hakuweza kubeba hii yote. Praise the name of the Lord. Unapopeana hutapungukiwa, hutabaki vile vile. The more you give, the more you create a room for more. Bwana asifiwe sana.
May God bring you back to the place pale mlianza na yeye. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome mtu mwingine hapa. Said I have few examples na tunaenda kumalizia. Just an encouragement. Encouragement. You were told in the morning, arise and take your position. And that is my prayer this morning. Ya kwamba kuna watu watainuka, kuna watu watachukua mahali pao. Kanisa halitakosa wafanyikazi. Kanisa halitakosa waombezi, wamejaa mahali hapa. Kanisa halitakosa evangelist, wamejaa mahali hapa. Haitakosa worshipers, they are here who can cause and bring the heavens down. Praise the Lord. Nataka tuangalie is a servant of God, we all know about him. It's a book of Genesis 22. Genesis 22 ni kitu ambayo ni servant of God ambao tunamjua sana sana, but it is always good to remind ourselves. Sometimes later God tested Abraham. He said to him, "Abraham." "Here I am," he replied. Then God said, "Take your son, your only son, whom you love, Isaac, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering on a mountain I will show you." And then the next morning, Abraham got up, loaded his donkey. He took with him two of his servants and his son Isaac. When he had cut enough wood for the burnt offering, he set out for the place God had told him about. Looked up and saw the place in the distance. He said to his servant, "Stay here with the donkey while I and the boy go over there. We will worship and then we'll come back to you." What kind of faith? Anajua anaenda kutoa mtoto wake, lakini telling his servants that we are coming back. We'll worship and we'll come back. Abraham took the wood for the burnt offering and placed it on Isaac, son Isaac. He himself carried the fire and the knife. As the two of them went on together, Isaac spoke up and said to his father, "Abraham, father." "Yes, my son," Abraham replied. "The fire and the wood are here." Isaac said, "But where is the lamb for the burnt offering?" Abraham answered, "God himself will provide the lamb for the burnt offering, my son." And the two of them went on together. When they reached the place God had told him, Abraham built an altar there and arranged the wood on it. He bound his son Isaac and laid him on the altar on top of the wood. What an innocent boy, could not resist. Then he reached out his hand and took the knife to slay his son. But the angel of the Lord called out to him from heaven, "Abraham, Abraham." "Here I am," he replied. "Do not lay a hand on the boy," he said. "Do not do anything to him. Now I know that you fear God, because you have not withheld from me your son and your only son." Abraham looked up, and there in a thicket, he saw a lamb caught by its horn. He saw a lamb caught by its horns. He went over, took the lamb and sacrificed it as a burnt offering instead of his son. So Abraham called the Lord, called that place, "The Lord will provide." And to this day it is said, "On the mountain of the Lord will be provided." Then the angel of the Lord called to Abraham from heaven a second time and said, "I swear by myself, declares the Lord, that because you have done this and you have not withheld your son," this is what, praise the church, listen. This is what God said to Abraham after giving, after sacrificing, after surrendering what he was withholding, something that was so precious to him, something that was a great blessing to him. The Lord said that I swear by myself, declares the Lord, that because you have done this and have not withheld your son, your only son, I will surely bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as the sand on the seashore. Your descendants will take possession of the cities of their enemy. And through your offspring, all the nations on earth will be blessed because you have obeyed me. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hii si jambo kawaida.
I think if it's day of today, ungeambia Mungu, "Wacha ufanye vile unataka, but I'm not going to surrender." But remember, Abraham had waited for these blessings for so many years. And at his ripe age, wakati alikuwa naona hii miaka sasa siwezi, it is not, it's impossible. Mungu akambariki na akambariki na mtoto wa kijana. But all of a sudden God akataka kumtest, akamwambia, "Nataka huyo mtoto na nataka uende unitolee yeye kama dhabihu." Lakini Abraham was very obedient to God. Bwana asifiwe. God was just testing the faith of Abraham na obedience ya Abraham. And you see that after God seeing all this and counting him righteous kwa sababu ya uaminifu wake, kuna ahadi ambayo Mungu alimpatia. So after kujitolea na willing na surrendering, it doesn't remain the same. Bwana asifiwe sana. Tuliona kijana when he was willing to give, alienda nyumbani na basket. So after giving, he was able to receive even more. Abraham, after surrendering his son, Mungu akamwahidi baraka. So know that whatever you are holding, God is waiting for you to release. Maybe ni kitu kidogo ambacho Mungu anataka uachilie so that I increase in you. But you are saying, "God, no. Sasa hii nikiachilia, sasa hii nikifanya, sasa hii kazi nikifunga," and God is waiting for you for 1 hour. So don't negotiate with God. Just when God speaks to you, ama ukisikia, "I need to go to that fellowship. I need to go for that prayers. I need to serve this area." Don't negotiate. Usianze kuuliza nayo masaa, nayo hii, nayo hile. Just release yourself. Naenda ufanye vile ambacho Mungu amekutuma uende ufanye, because it is not in vain. You will not leave that place the same. You will not just do that work in vain. Utaishi hapa kuomba na uombe bure. I'm telling you, it is not in vain. It is not in vain to obey God. Praise the name of the Lord. This obedience, the praise, the way, okay, let me just read. Don't leave the place the way he entered. Huwezi acha mahali hapo umeenda, utaacha vio, utatoka vile, utatoka ukiwa umebeba baraka zako, carrying blessings, carrying promises, na mambo mingi ambacho Mungu ataenda kuachilia mahali pale into the place of obedience. So know that as you give, unapojipeana kwa Mungu, hujipeani bure. Know that you never count loss of serving God. Hutawahi hesabu hasara, hata wakati unaachilia, hata wakati unatoa. Usiwe unauliza, "Na je, fulani hatoangi, kunaenda namna gani?" Kila mtu amebeba baraka zake. Praise the name of the Lord. And each and every one of us, we have different relationship with our God. So usiwahi jicompare, ama usiwahi kusema na hawafanyi, sasa nitafanya na hawafanyi. Be yourself, stand by yourself. Ni kwa sababu Abraham angeongea na bibi yake kuhusu hili jambo, I'm sure the wife angekubali. Hangekubali mtoto wake aende akatolewe. Akiimagine amekuwa tasa hiyo miaka yote, and then all of a sudden anamwambia vile Mungu, I'm sure hangekubali. Hangekubali. But I thank God kwa sababu Abraham knew the God that he is serving. Anajua is a God who gives and is a God who takes. That is why aliamua kwenda peke yake. Bwana asifiwe sana. Sasa naambia hata nyinyi, wakati umesikia mwito wa Mungu, usiweze kuuliza hao watu hawakuji. Tumekuwa na maombi hapa every Saturday of the month. And we are in that number. And I thank God. Huwa naambia Mungu wale watakuja ndio tutaliitia jina lake na yeye. And I said hata kama tutakuwa mmoja ama ni wawili, the prayers will continue. Praise the name of the Lord. Because I know that the moment tumesema tutakutana maombi, God hears. And he says, "I'll be present because my children are gathering because of me." So kwa hiyo home cell, when we say they are home cell, you mnakutana Monday, Tuesday, God is there because you know that you are gathering because of him. Wakati umeitwa fellowship, God is there because he know that my children walisema watakutana kwa ajili yangu. So usiseme hilo la Wednesday nilikuwa peke yangu, sitaenda. No, God is in need of you. Mungu ako na hitaji ya, ako na haja na wewe, sio kikundi. Praise the name of the Lord. Mungu wetu ni Mungu wa Gideoni. God does not work with the number. Aendangi na multitude, ana deal na wewe. So from today, acha kuanza kujiuliza wako wapi, tuko wachache, tuko watano. God does not work with the number. And I thank God because he said that where two or three. Maana alijua kukusanya watu 10 na 20, it will not be easy. So when you are there, remember that wewe ndiye Mungu alikuwa anahitaji mahali pale. Never ask, whenever look for other people. Usiwaulize ati mtakuja, kama hawaendi sitaenda. Mungu is in need of you. That is a message Mungu alikuwa anaongelelea kanisa lake siku ya leo. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. Nataka tumalizie moja na I'm about to wind it up. Tunataka kuangalia First Kings. If Abraham shared this with the wife, zile ahadi aliambiwa na Mungu hatungezikuwa nazo. But today we claim heritage to the promises that God gave to Abraham kwa sababu alitii. There is obedience. Praise the name of the Lord. Mungu atusaidie kutii. Kutii like our father Abraham. Nataka tuangalie in the book of First Kings. First Kings chapter 17. First Kings 17 kutoka hapo 7 mstari wa 7. Is a lady that you know, a woman, the widow at Zarephath. Sometime later, verses 7, the brook dried up because there had been no rain in the land. The word of the Lord came to him, "Go out, go at once to Zarephath in the region of Sidon, and stay there. I have directed a widow there to supply you with food." So he went to Zarephath. When he had come to the town gate, a widow was gathering stick. He called to her and asked her, "Would you bring me a little water in a jar so I may have a drink?" As she was going to get it, he called, "And bring me, please, a piece of bread." Naye mama akasema, "As surely as the Lord your God lives," she replied, "I don't have any bread, only a handful of flour in a jar and a little olive oil in a jug. I am gathering a few sticks to take home and make a meal for myself and my son, that we may eat and die." Elijah said to her, "Don't be afraid. Go home and do as you have said. But first make a small loaf of bread for me from what you have and bring it to me, and then make something for yourself and your son. For this is what the Lord, the God of Israel, say. This is a promise for this woman. The jar of flour will not be used up, and the jug of oil will not dry until the Lord sends rain on the land." Bwana asifiwe sana. Huyu ni widow, mama alikuwa mjane. Tunajua story yake vile aliapproachiwa na Elijah, na alikuwa anataka amtengezee just kamkate. Na huyu mama anamwambia, "Woi, ile unga niko nayo ni kidogo na tumafuta tudogo ambayo nataka kutengeneza kamkate na mtoto wangu alafu tukufe." Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tu, that is what this woman could see. Hapo ni penyewe mawazo yake, akili yake ilikuwa imefika. Lakini the word of God says that Elijah akamwambia, "Wewe usiogope, enda." But I thank God because these people that tumekuwa tukiangalia, they have been, I think imani yao ilikuwa different. And I thank God that kwamba hata leo God is coming to change our faith. After this being told by Elijah, "Don't be afraid," the lady went na akafanya hivyo. Na unajua what does the word of God says? The word of God says that after making this bread, ama after releasing whatever she had, praise the name of the Lord, kuna baraka ambazo aliachiwa, kuna maneno ambayo alinenewa, which came to be, praise the name of the Lord, that ya kwamba ati for the jar of flour was not used up. She went away and did as Elijah had told her. So there was food every day for Elijah and for the woman and her family. For the jar of flour was not used up, and the jug of oil did not dry up, in keeping with the word of the Lord spoken by Elijah. Praise the name of the Lord. So unaona, tumekuwa tukijifungilia baraka. We have been, tumekuwa tukijiblock, saying, "Ah, ah, hii ni, ah, ah, this is mine, hii ni kidogo. I cannot release this. I cannot surrender this." Lakini I've come to assure you ya kwamba the moment you release, kuna baraka zinafuata. The moment huyu mama alikubali, alikuwa anaona kukufa, but that was not the will of God. Huo haukuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ulikuwa aishi na testify, na leo tuwe tuna testify ukuu wake, tuna testify faith yake. Praise the name of the Lord. After giving flour, After giving, flood did not, unga haukupungua wala mafuta haikukauka. So what am I saying? That don't hold anything back. Praise the name of the Lord. Your last can become your overflow. Hiyo unaona, your last can become your overflow. She didn't hold back and God sustained her until it rained again. Praise the name of the Lord. Hakuwithhold, naye Mungu akamsustain mpaka wakati ile mvua ilikuja kunyesha. Sijui ni aje umekamata hili neno. I don't know how you have taken this word. The time is up, but I thank God because I have released kile ambacho Mungu alikuwa ameweka moyoni mwangu, ya kwamba uache kushikilia. Ni wakati wa kuachilia. Is the time uanze kuuliza Roho wa Mungu, mahali pangu ni wapi? Nini ambacho nastahili kuachilia Mungu? Nini ambacho nimekuwa nikishikilia? Ni nini ambacho nimekuwa nikikufungilia nacho? Maybe kuna destiny yangu ambayo nimekuwa nikifungilia because of ignorance or because of withholding some things. Is a time ukuwe na ushirika na Mungu, upate kujielewa, upate kujiangalia. And I want to believe ni wakati Mungu anakuja kuinua this church. I was sharing with my brother, namwambia this is the time God is releasing another revival in this ministry. Bwana asifiwe sana. Na ikuji vile, inakuja ikiwa ikitubadilisha, ikitung'oa, ikituweka kile ambacho kinastahili. And pray that wacha ombi yako ikuwe, I be a partaker, I be one of those Mungu anakuja kurevive. Bwana asifiwe sana. Na naamini ya kwamba Mungu anakuja kuleta utofauti katika hii huduma. Kuna kiwango Mungu anatupeleka hatukukua. Kuna kitu kipya ambacho Mungu anakuja kuachilia katika hii ministry ambacho hakikukua. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. God moves where nothing is held back. Bwana asifiwe sana. Mungu hutembea mahali ambapo hakuna kitu kinachoshikiliwa au kinachozuiliwa, if I'm interpreting right. It moves where nothing is held back. Bwana asifiwe. Na hii yote itakuja ikiwa imebeba obedience. You have to obey the word of God. All these people that ambao neno la Mungu limetuletea leo, they obeyed. They obeyed the voices of the servants of God. Naye Mungu akajidhihirisha ndani yao. So it is my prayer that hata sisi tutakuwa watu wa kutii na Mungu atakuwa wa kutuinua. God is lifting, God is increasing us, is raising great men in his house in the name of Jesus. Kazi ya Mungu itainuka, tutafanya kile ambacho Mungu ametuitia, ni kwa sababu Mungu ametuzungumzia siku ya leo.